Naombeni kiti hapo. Kaa na kaa. How are you? Unaitwa nani? Unaitwa? Sasa usilie. Kwani unalia sana rafiki yangu? Don't cry bana. Please, usilie ete. Usilie. Usilie sawa? Usilie. Usilie mwaya. Haya, niambie unataka nini kwangu?
Nataka nipate msaada. Na hapa nilipo bima imeisha.
Pole.
Sana.
Bima imeisha.
Ndio.
Ya matibabu.
Ndio.
Una miaka mingapi?
15.
15.
Ndio.
Na huyu ni nani yako?
Mama yangu.
Mama yako mzazi?
Ndio.
Na mnakaa wapi?
Tunakaa na Mbala.
Wapi?
Na Mbala.
Na Mbala.
Ndio.
Kwa nataka bima. Na nini kingine?
Ni bima tu.
Ni bima tu?
Ndio.
Haya. Anatibiwa wapi?
Tuna bima ya nani, anatibiwa nani?
Soleni bana.
Anatibiwa Seliani. Bima ilikuwa nakatiwa na nani na wanafunzi.
Ndio.
Kwa hiyo wale wanafunzi wanakuja na kuondoka. Sasa changamoto ilikuwa ya mtoto ni kubwa. Hapo alipo choo kinamtoka, mkojo unamtoka. Alafu hapo alipo wheelchair hana, alipatiwa wheelchair na mfadhili mmoja, nani wheelchair ile imekuja imekuwa ndogo.
Mimi nitakutafutia nani, sawa?
Nafanya kazi Mandela.
Nitakutafutia wheelchair nzuri kabisa kutosha, ya tena ya umeme.
Sawa.
Sawa?
Sawa.
Alafu nitakukatia bima ya afya, sawa?
Sawa.
Bima ya afya unataka ipi?
Yoyote tu.
Alikuwa anatumia ni ipi?
Alikuwa anatumia ile nani ndogo ile ya Toto nani Toto Afrika, wakawa wamesema mkataba wa ile haipo tena, labda nipeleke shuleni.
Sasa wewe utamkatia mwenyewe au nimpe mtu hela akakate?
Mtu hata mtu hela akamkatie.
Nani alemwe kwa?
Hapo alikuwa anasoma amesha darasa la 3. Nilishindwa kumpeleka shuleni kwa ajili nilikuwa natafuta pikipiki ya kumpeleka. Nilipofika darasa la 3 nikashindwa kumuendeleza, akabaki nyumbani. Mpaka sasa hivi niko naye tu nafanya kazi nani kwa mwanafunzi Mandela hapo. Mshahara wangu wenyewe ni kidogo, nimepangisha nyumba, kwa hiyo siwezi kumhudumia.
Pole. Babake yuko wapi?
Babake yuko Dodoma, lakini alishamkataa.
Alishamkataa? Yote heri tu, Mungu si yupo bwana. Sheti. Wewe mdogo wangu ete. Akiuza mtu mwambie kakaangu mkuu wa mkoa, sawa? Na ukiwa na shida unakuja hapa, sawa?
Na kwenye mfumo wa TASAF tuliondolewa. Sasa tulishindwa kuelewa shida ni nini.
Waliondoka kwenye mfumo wa TASAF.
Baada ya kwenda kuangalia jina tukakuta limekatwa, wakatuambia tukate rufaa. Sasa nikasema nikate rufaa, nimeshtakiana na nani?
Yuko wapi? Ale moyo yuko wapi? Yule moyo yuko wapi? Mganga mkuu si ana banda lake pale? Ya mama nakupenda. Sio hivyo. Mama hajakata tamaa, unajua? Kwa hiyo usikate tamaa, sawa? Hongera mama kwa upendo wako.
Asante.
Yaani unambeba mwanao maskini. Umetoka naye wapi sasa hivi?
Nimetokea nani? Sasa hivi nilikuwa nimekaa pale. Nilikuja tokea asubuhi.
Na?
Hapa tumekuja tumekodisha bajaji. Tumetokea kijiji cha Nambala.
Umekula sasa, unapenda kula nini?
Be?
Unapenda kula nini?
Chochote tu. Chochote.
Au unachopenda chakula kizuri?
Ugali na wali.
Ugali na wali.
Ndio.
Abduli.
Mbona rafiki ya watu? Bado umezidiwa na watu?
Nilikuwa na sasa.
Safi hali.
Salama.
Bwana huyu nataka apate bima ya afya.
Sawa.
Kama hakuna hela au kule mwambie ala ni akachukua kwenye, kama kuna posho za mkuu wa mkoa ndio zinaenda. Tena bima yenyewe ipatikane lini? Kesho.
Sawa.
Siwezi kupatikana ile kubwa.
Kwa sababu tuna mtu wa bima ya afya pale na ile agizo lako la jana tunamkatia yule kijana wa jana na sisi tutamuunganisha na yule.
Yupo eh? Sawa. Muunganishe. Alafu pia tumtafutie kiti.
Sawa.
Utanisaidia kama hapa mjini kuna watu wa lakini ni extra size. Kwa sababu vile vingine mama anasema inakuwa vidogo.
Sawa mkuu.
Alafu mama kesho uje takupa na mtaji wa milioni 2.
Asante baba, ubarikiwe sana.
Sawa?
Ubarikiwe sana.